Naam, uhali gani tena mpendo unatazama kupitia Supa TV. Bado niko na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Lengo letu kubwa ni kukujuza mambo yote yanayojiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Unataka kufahamu ni mambo gani ama mahojiano gani nitakayoenda kufanya na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga? Endelea kuwa na sisi Supa TV. Habari yako kwanza mkuu?
Fresh.
Kwema kabisa.
Da, kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina yako matatu tafadhali.
Mimi alimaarufu naitwa ALLY Yanga.
Ali?
ALLY Yanga TZ.
ALLY Yanga.
Yeah.
Bwana ALLY Yanga, tunaelekea sasa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mkiwa kama wananchi, maadhimisho yenu kwenye kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi mmejipangaje?
Kwanza kabisa tunashukuru uongozi umejipanga, umesimama kwa kila kitu ambacho kitakuja kutokea mbele yetu. Umeona, hususa tukitoka nyuma kwenye usajili, tumesajili wachezaji ambao wako vizuri, umeona. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi, kile cha wananchi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunashukuru uongozi umesimama na umeendelea kuwa na umoja kwa kila kitu ambacho wamekifanya, na sisi tunaendelea kuwa support kama mashabiki. Yeah.
Hiki ni kilele cha wiki ya wananchi. Sasa tunataka kufahamu, tunaelekea kwenye hiki kilele, si ndio? Usajili ama uingizo la wachezaji watano ndani ya klabu ya soka ya Yanga unaionaje?
Kwanza mimi nimefurahi. Unajua sisi hatujaacha wachezaji wengi sana, umeona? Tumeingiza wachezaji wachache sana. Kwa hiyo kikosi chetu ni kile kile cha msimu uliopita, yani moto ni ule ule. Sawa. Kwa hiyo tumeongeza tu kidogo makaa ili moto uzidi kuwa mkubwa.
Tumeongeza?
Yani kwenye moto unapowaka sana. Unajua kabla hujawahi kuzima lazima uongeze mkaa. Ndio kitu ambacho tumekifanya sisi Yanga. Ndio maana kabla mwanzo kabisa nimesema kwamba tunashukuru uongozi. Yaani hatutaki kuacha wachezaji wengi bila kujua hao wachezaji ambao tumewaleta watakuja kuongeza nguvu gani. Umeona, japo tuna imani nao kwamba wao watakuja kuperform, umeona, kutokana na uwezo wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo kabla moto hujazima tumeongeza mkaa. Hii hatari sana ujue. Hii Yanga inayokuja msimu huu itakuwa hatari zaidi kuliko hata hii ambayo tumetoka kuchukua ubingwa bila kufungwa. Hii ni hatari, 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 ni moto. Yaani kama moto ulikopo na sentimita, ulikopo na mita 5, mita ngapi? Sasa hivi unazidi kuongezeka. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uongozi umesimama, umesajili wachezaji ambao tuna imani nao na wachezaji ambao wamekaa chini wamekubaliana uongozi mpaka na kocha kwamba bwana nataka tumlete Biglimana, sawa. Bwana nataka tumlete BMW 3, sawa. Bwana nataka tulete bomu. Bomu Aziz Ki, Mtumbadi Aziz Ki. Bwana, kwa tunafanyaje? Mleteni. Watu wamemshusha. Kwa hiyo ndo tunataka hii vibe iendelee mpaka miaka 7 inayokuja, ni back to back. Akija kolo yote piga kofi, weka kushoto, chukua mwingine, piga kofi, weka kushoto. Yaani ni back to back mpaka tuzeeke. Hasa hivi utapicha sisi tutachukua ubingwa mpaka mimi nizeeke. Hapa nilipo mimi na miaka 20 na 26 kama Aziz Ki. Sasa mimi mpaka nizeeke nitakuwa na miaka mingapi? Hamna miaka 70, 60. Umeona ndo nazeeka. Sasa mimi tutachukua ubingwa mpaka mimi nazeeka. Yaani mimi mpaka nazeeka, si Yanga tunapiga back to back. Akija kolo piga kofi moja, kaa pembeni kama vile Mwanza. Ikija kutokea kama vile wewe Feitoto uko wapi? Njoo. Piga kofi moja hawa. Bap, kaa pembeni. Haya, twende mbele. Kwa hiyo nataka tuendelee kupiga back to back, back to back mpaka 2035, 38 huko tutakuja kuangalia hawa makolo tuwape kombe gani ambalo wanastahili. Kama ni kombe lile la Mapinduzi waliogombea mwaka juzi, mwaka jana lile, tutaangalia. Vipi tuwape au tusiwape? Tusiwape. We nani? Chukua kikosi fulani, panga kule Zanzibar, chukua kombe. Tunataka makombe yote ya kijiko ya nini yote weka ndani. Kombe lolote linalokuja Yanga Afrika tumejipanga nalo, kwa sababu sasa hivi hamna, tuna vikosi vitatu. Yaani Yanga kwa wachezaji ambao tuko nao sasa hivi unapata vikosi vitatu. Yaani vikosi vitatu tena kila anayekuja anakula nakozi. Hao wenzetu wataishia kama baba tamaji. Baba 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 baba, midomo mirefu. Baba baba baba, hamna cha maana sasa hivi. Back to back, hii ni Yanga ni ya back to back, back to back. Chini ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Wewe unatokaje kwa mfano? Tarehe 13 tunaenda kwenye ngao. Na kuambia hao jamaa kuna uwezekano 98% wasilete timu uwanjani. Kwa sababu kama tarehe 13 hawa jamaa kuna 98% wasilete timu uwanjani.
Tarehe 10, ngoja kwanza, ngoja tarehe 13. Kwa nini?
Kwa sababu tuna mabomu. Sasa hivi tushavaa mabomu, kila anayekuja lazima tunamlipukia. Kila anayekuja tunamlipukia. Yule Aziz Ki ana njaa ya magoli, unaweza kusema kama yeye ndio nyavu zile ameumbiwa yeye. Yaani yule Aziz Ki unamsikia anacheza kiungo, anacheza sijui mshambuliaji. Huyu jamani hatari. Tumeona hapa kitu alichokifanya klabu bingwa. Yaani huyu jamani hatari, yani mpaka hata kumuelezea jamani, unatamani hata ukae chini, sijui nikae chini muelezee. Yaani huyu jamani hatari, hatari.
Mpaka kupindukia. Mimi sijawahi kuona mchezaji bora mzuri kama Aziz Ki. Jamani, atakuwa anashirikiana na BMC pale. Jamani, nyuma kuna Bigirimana. We Yanga hii unatokaje? Yaani msimu ujao mechi 7 10 mimi bingwa. Kama utaki wewe andamana. Kama utaki ama nchi. Kama utaki labda uwe kolo. Msimu ujao mechi 7 10 Yanga bingwa.
Ubingwa, shatangaza ubingwa muda.
Kivyo vyote msimu ujao mechi 7 10 Yanga bingwa.
Au mzunguko wa kwanza tunatangaza.
Kivyo vyote. Ndio tunazungumzia mzunguko wa kwanza. Kwa sababu huwezi kwenda mzunguko wa pili bila kucheza mechi 7 za mwanzo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya na zamu ya nani leo? EF. Bu, tulia. Jamani, zamu ya nani leo? Makolo sijui wameshaungana tayari maana walitukimbia. Bu, tulia. Amwina apiga mbili. Kama Morrison hajafunga, kama Aziz Ki hajafunga, hao watu lazima wahusike kwenye kutoa assist. Hao watu lazima. Yaani hiyo siku hiyo Kambole ndo atakuwa kama roboti amezaliwa upya. Kitu atakachokifanya Kambole tarehe 13, haki ya Mungu nakwambia, hawa wakichukua dakika 45 kama hatujapata goli basi wameshinda wao goli 7-0.
Yaani dakika 45?
Dakika 45 kama Makolo hatujawafunga. Dakika 45. Yaani kipindi namaanisha kipindi cha kwanza.
Tushamaliza mechi.
Ndani ya dakika 45 kama Makolo hatujawafunga, wameshinda wao 7-0. Naongea leo hii mapema, maana hata ubingwa nilitabiri mechi ya tatu. Nikasema Kolo hataongoza ligi mpaka inaisha, na kweli wewe ushaona kona la Kolo anaongoza ligi? Hamna.
Sijawahi kuona, sijawahi kuona.
Eti.
Actually sijawahi kuona.
Kaka Kolo.
Kweli ile. Hajawahi kuongoza ligi.
Mzee kasema labda tumepangana.
Ameongoza lini?
Kolo kaongoza ligi lini? Hajaiongoza.
Kidogo polisi.
Sheria ya duniani na Tanzania mzima lazima polisi wawe wa kwanza kuongoza wananchi wake.
Mtangazaji
Yaani polisi ndo wana advantage kubwa duniani kote ya kuongoza raia na mali zake. Kwa hiyo polisi walikuwa wanaongoza raia, wananchi duniani kote, mali zisiende mbali. Hizi mali zilikuwa za wananchi.
Zilikuwa za wananchi.
Sawa? Back ngao ya hisani. Mbao tulieni. Ligi kuu. FA. Au sijui tulieni hivyo hivyo mdogo mdogo tunapiga back to back mpaka hawa Makolo waulize kwa nini ule mdhamini wao analima kilimo cha pilipili.
Nataka hapa hapa nibakie bwana kwenye ingizo la wachezaji watano. Ni wachezaji wa faida sana kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unamuona nani kwenye kikosi cha wachezaji hao watano ambaye kidogo unaweza kumfananisha na upinzani? Yupo hata mmoja?
Hakuna. Kwa sasa hivi
Yupo hata mmoja?
Kwa kweli hakuna, sijaona.
Yupo hata mmoja?
Hata sekunde.
kwa sababu sasa Opla mchezaji
Okra naye? Habibu Kiongo.
Hao wengine wauza vitumbua baba.
Hamna kitu babu, wewe mtu kashashusha timu daraja ukipaje kupambanisha na watu ambao tunataka tuna ndoto kubwa.
Sababu yani kwa sasa.
Yaani mtu kashusha EF, kashusha Mbeya Kwanza, kashusha sijui nani wengine, kashusha timu nne.
ya kwanza.
Yaani kitu ambacho wanakosea hao wenzetu.
Striker huyo.
Kwa kipindi wanamchukua Yusuf Mwilu anatoka Kagera, alikuwa na goli 12.
Ndio.
Sawa, kama atakuwa sijakosea. Alikuwa na goli 12. Sawa, na timu yake haijashuka daraja. Wakaja kumsajili nani? Makolo. Sasa hivi wanamwacha Mwilu, wanamchukua Habibu Kyombo ambaye ana goli 6, timu yake imeshuka daraja.
Na ameshuka daraja.
Haki ya Mungu hawa jamaa tarehe 13 tu kama sijapiga goli 3-0. Haki ya Mungu mimi naacha kushabikia Yanga. 3-0 Makolo nawapiga. Kwanza mimi nilikuwa natamani ligi ianze hata kesho. Yaani ligi ingeanza hata kesho.
Umekonda kwa hiyo.
Umeona hapa nimekaa siku mbili tu lakini nimeshakonda.
Mimi nakuona sio kawaida yako.
Hii swali yangu kwa sababu wakati tuko kule Arusha nilikuwa nimenenepa nikawa bigi huyo. Lakini sasa hivi tumekaa siku tatu siku nne nishakuwa kimbaumbau. Kwa hiyo nitaanza kunenepa tarehe 12. Nikienda tarehe 13 pale uwanja wa Taifa pale VIP na kwa napita hivi. Kama roboti, kama yani Kibangalo roboti, kama Mwamnyeto, kama Kisinani huyu BMC na vimba kwa sababu naenda pale na uhakika kidogo nashushia soda dakika 13 14 kigoli kimoja. Yani ni mwendo huo huo tu hawa mpaka waite po.
Sasa nataka tumalize hivi. Super TV imefika kwa ajili ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga pamoja na viongozi. Nyinyi mkiwa kama mashabiki mmeipokeaje?
Kwanza.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa kama ukombozi kwetu. Baadhi ya mashabiki sisi wa hali ya chini, wa hali ya juu, imekuwa ndio solution letu Super TV. Tunashukuru sana.
Kwa kutusogezea habari za wananchi, hata kama sio mimi, hata kama mimi hujanisogezea habari, lakini tayari ushasogezea watu vijijini huko. Yaani Super TV imekuwa nalo lidude kubwa hilo lisilojulikana. Sasa hivi ukiingia YouTube unakutana na Super TV, ukienda duniani sehemu nyingine unakutana na Super TV. Kwa hiyo ni mwendo wa Super TV mpaka kijani na njano, dunia ikishaisha na zenyewe ndio ziishe, sio leo wala kesho. Super TV ni brand, Super TV ni moto wa kote mbali, Super TV ni lidude hilo, Super TV ndio kila kitu duniani.
Bwana, unaambia nini wananchi? Neno moja tu.
Wananchi kwanza nachoambia mimi kitu kimoja kwamba sasa hivi tupo vizuri, tumeshaandaa timu yetu iko vizuri, tunajiandaa kwa sababu ya klabu bingwa.
Neno moja nawe.
Mimi sina maneno mengi. Mimi naweza nikisema kwamba tumejiandaa vizuri na tuko vizuri, lakini kama unavyoniona niko na huyu mwamba. Yaani maana tafsiri ya huyu mwamba kula majani kwamba hatoki mtu. Yaani
Neno moja mkuu.
Neno moja, mimi nashukuru kwa kupata kadi yangu hapa. Yaani ninafurahi, yani.
Hiyo ni furaha tu iliyopitiliza kwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Endelea kutufuatilia Super TV, the only one brand kwa upande mzima wa klabu ya soka ya Yanga utaipata kupitia Super TV. Eh bwana, Super TV. Nisogezee Yanga yangu wewe.